Mimi siwezi nikaenda Afrika, mimi siwezi nikajenga Afrika, siwezi nikafanya hichi Afrika kwa sababu siishi Afrika na sina mpango wa kwenda kuishi Afrika. Hayo ni maneno ya mkosaji na kijana mmoja mjinga au Mwafrika mmoja hivi ambaye hajielewi kabisa. Unajua Afrika bana haihitaji watu kama wewe, watu wenye akili ndogo sana. Na Afrika bana, sema wewe umetoka kwenye maeneo kama kempu, ulikuwa umefungwa, hauijui Afrika vizuri. Afrika ina maeneo mengi mazuri. Ukienda kwenye maeneo kama Nairobi, Kenya, Tanzania, Dar es Salaam, Kinshasa, Kongo pale, Nigeria, Lagos, kuna maeneo mengi mazuri ambayo wewe ukienda utasema ah, kumbe Afrika ni nzuri sana. Sasa kwa ninyi vijana ambao mnaofikiri labda Afrika ni sehemu fulani hivi ambayo mtaenda kujiona labda ni watu wa ajabu sana, kuna watu wana maisha yao Afrika, yani kuna watu wana pesa zao Afrika, na Afrika ina maeneo mengi ambayo yanafurahisha, mazuri, matamu, na kuna kila kitu, chakula nini na vitu vingine. Sasa wewe kama hutaki kwenda Afrika kufanya kitu chochote, basi ukae kimya, kwa sababu kama ni matajiri wanapatikana Afrika, na wewe kwa hayo maisha nayokuona nayo huna chochote cha kuingia katika matajiri waliopo pale Afrika. Wanamiliki mijengo, wana maisha mazuri sana. Sasa maneno maneno hayo yako ya kijinga, kuna siku tutakuzuia kule airport kule, wakati unapotaka kufly sasa kurudi Afrika eti naenda kuenjoy, tutakuzuia na huo ujinga sasa, kwa sababu hii Marekani au sehemu ambayo umefika sio kwenu. Hata ukinunua nyumba, nyumbani ni nyumbani, hata kama mnywi chai. Mimi nawaambia tu vijana wajinga, Afrika hahitaji mtu ambaye yupo negative kama wewe. A guy who is very negative like you, we don't need this type of people in Africa. Tunaelewa, na wale ambao watakaotaka kwenda Afrika kufanya maendeleo tunawakaribisha. Afrika ni sehemu nzuri, it's a very beautiful place to live. Kuna kila kitu, kuna chakula kizuri, maisha mazuri, hali ya hewa ni nzuri na kila kitu ni kizuri Afrika. Sema kama una hela ndo pale una struggle kuishi Afrika. Msinichafulie continent yangu ambayo ni nzuri na ni tamu. Nimekuja hapa kutafuta hela, lakini mimi nakwambia bana, kuna siku nitaikanyaga Afrika na nitafanya mambo mazuri sana. Utanicheka leo, lakini mimi I have a plan, najua nitafanikiwa. Nilikuwa na mimi Hussein Kubwa, nimewaonya ninyi ambao mnao idharau Afrika. Afrika haihitaji watu ambao wako negative.